Nikupe dalili nyingine, dalili nyingine, dalili nyingine ya kuonyesha kwamba wewe unatawaliwa na nguvu za giza. Dalili nyingine ni kuwa na hofu, kuwa na hofu, kuwa na mashaka katika maisha yako, kuwa na huzuni. Yaani unaogopa kukaa peke yako, unaogopa hata nyumba yako mwenyewe, unaogopa maisha yako mwenyewe. Ukiona hofu na mashaka vimetawala katika maisha yako, hiyo ni dalili ya kwamba unaongozwa na nguvu za giza, unatawaliwa na nguvu za giza. Maisha yako yanaongozwa na nguvu za giza mara nyingi, mara nyingi. Unapoona kuna mashaka, kuna uoga ndani mwako, shetani mara nyingi ni baba wa uoga, analeta uoga katika maisha ya watu. Kwa hiyo ukiona mara nyingi ndani mwako kuna uoga sana, uoga umekisiri, mashaka ametawala, uoga umetawala ndani mwako, ujue kwamba unatawala na nguvu za giza, umevamiwa na nguvu za giza. Unaishi tu kwa kuogopa ogopa tu, yani unaogopa ogopa tu, yani unaogopa ogopa tu. Ujue kwamba ni dalili hizo ya kwamba unatawaliwa na nguvu za giza. Hebu angalia kitabu kile cha Mithali sura ile ya 28 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema waovu hukimbia wasipofuatiliwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Wenye haki ni wajasiri kama simba, hawaogopi jambo lolote wala kutishwa na jambo lolote. Bwana Mungu ndiye nguvu zao, na Mungu ndiye anayewalinda na kuwatetea, na wao ndio wanaamini hivyo na wanajua katika hilo ya kwamba Mungu ni mtetezi wao. Lakini waoga hukimbia hata wasipofuatiwa na mtu, hata wasipofukuzwa na mtu. Muoga hata nyasi ukigusa unyayo wake anaruka kwa sababu ya uoga ambao upo ndani mwake. Anakimbia asipokimbizwa na mtu yoyote. Unaingia ndani mwako hakuna hofu yoyote, hakuna jambo lolote, lakini unakuwa na kutishwa tishwa tu, kuogopa ogopa tu. Hata mtu hajakohoa unakohoa mwenyewe, unaogopa. Ukiona hali hiyo imetawala kwa maisha yako, ujue muovu ametawala ndani mwako, amepiga hodi ndani mwako. Kwa ujiazali pale unapokuwa unaona mashaka, uoga umeingia ndani mwako, ni wakati wa kujiazali na kujitafakari hali yako ipo namna gani. Watu wanaomtumainia Mungu ni majasiri kama simba, ni majasiri kama simba. Anasema bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Akiwa ndani mwake ni jasiri kama simba, akiwa njiani ni jasiri kama simba. Hakuna cha kumtisha wala cha kumbabaisha. Nami ninakwambia jioni ya leo ya kwamba utafakari ni uangalie ni kwa namna gani vile unavyokuwa unaenenda. Kama uoga umetawala ndani mwako, ujue hiyo ni dalili ya kuongozwa na nguvu za giza, kutawaliwa na nguvu za giza, kuendeshwa na nguvu za giza. Unapoona uoga unanyemelea ndani mwako, anza kufikiria huenda muovu ameingia ndani mwako. Roho za uoga zinapotawala ni dalili ya kwamba nguvu za giza zimeingia ndani mwako na kuendelea kuendesha maisha yako. Kwa hiyo jitafakari na kujitathmini vile unavyokuwa unaenenda. Amen.